Ukimya. Kuna mkimya bado, ukimya bado unaendelea kidogo. Mpaka sasa imefika labda miezi 4 ishafika. Naona kuna ukimya, lakini nikimpigia simu anapokea na ananiambia bado yuko anafuatilia. Lakini ananiambia mimi niendelee tu kusubiri, nifanye subira. Miezi 4 ishafika. Bado miezi 4 ishafika, bado sijaenda kule shule. Lakini shule walipata taarifa nanili makao makuu VETA kule Dar es Salaam, walipata taarifa kwamba kuna kijana huko kavumua pikipiki. Kwa hiyo wakatoa kule Dar es Salaam taarifa huko Kigoma kwamba atafutwe huyo kijana tupate nanili mazungumzo yake. Kwa hiyo nilitafutwa siku hiyo hapa Kigoma, nikapatwa, wakanichukua, wakanipeleka mpaka VETA kule. Wakawa wananihoji kwa naandika andika pale, wamemaliza wakaenda kunionyesha mavifaa mitambo nini mle ndani.
VETA hiyo. VETA ilikuwa ni VETA ya Kigoma, si ndio?
VETA hapa Kigoma, nikaona mle ndani mitambo, nikaona nini kwa jinsi nilivyoona ile mitambo inaendana kabisa na ubongo wangu, umeona? Wakanichukua wakanipeleka kule VETA, ndo nilivyoona sasa. Wakamaliza pale, wakaniambia kijana unaweza kwenda. Lakini nilivyouliza kuhusu masuala ya kuingia VETA pale, wakaniambia kwamba sisi tunasubiri majibu kutoka makao makuu VETA kule Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikaona nimpigie waziri, na waziri nilivyompigia akaniambia kwamba nisubirie, na yeye pia akawaambia tena kule makao makuu VETA, na akawaambia tena bado na yeye tena endelea kusubiri. Kwa hiyo bado tunafanya subira. Matumaini sidhani, kwa sababu bado kuna ukimya kidogo. Yaani sina uhakika zaidi. Kwa sababu kuna kwa huu ukimya ambao upo sidhani, lakini
Okay, sasa hivi sasa bado uko mtaani.
saizi bado niko mtaani, niko na nimepata vijana kama wanne hivi. Tupo tunatengeneza vile vibaskeli, bajaji nini, nimewaajiri pale kama vile nimewaajiri, lakini kazi tunafanya wote. Tunatengeneza mtaani huku anazidi kutembeza, hela inapatikana, tunajikimu.
Okay, sasa bado unaendelea kupiga pesa mtaani.
Pesa naendelea kupiga pesa, lakini kivo hivyo, umeona, kivo hivyo baskeli hizi mtaani tunazidi kutembeza, kwa sababu akishaziona ile baskeli WGC hao tayari wananunua, kwa sababu ni kikundi hichi, yani kikundi kipo kinaitwa WGC ambacho kipo hapo na nili hapo Ujiji hapa WGC ipo hapa WGC.
Okay, labda neno la mwisho la kumwambia sasa naibu waziri ambaye alikuahidi kwamba ataweza kuwezesha kwenda katika chuo cha ufundi kama VETA hivyo, una lipi la kumwambia sasa la mwisho?
Kumwambia tu ajitahidi afuatilie makao makuu VETA ili mimi niweze kwenda VETA, kwa sababu ninatamani sana niende huko. Natamani na kiu ya kwenda kule VETA. Yaani size mimi niko nazunguka zunguka tu kitaani hapa, yani sina kazi aina yoyote yani. Umeona hela size imekuwa ni ngumu kwangu jinsi ya kuipata.